Wa tarehe 28 mwezi Aprili, serikali ilitangaza kukamilika kwa zoezi la uhakiki wa vyeti vya kuhitimu kidato cha 4, kidato cha 6 na ualimu kwa watumishi wa serikali za mikoa, tawala za mikoa, wakala za serikali, taasisi za umma na Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma. Zoezi hili linaendelea kwa watumishi wa baadhi ya wizara zilizosalia na taasisi mbalimbali, na tunategemea litakamilika kabla ya tarehe 10 Mei mwaka 2017. Na kisha kamilika tutawapatia taarifa kuhusu uhakiki katika eneo hili. Baada ya kufanya uhakiki huo na uamuzi wa serikali, maamuzi yalikuwa kwamba watumishi 9932 ambao walibainika kuwa na vyeti vya kugushi waondolewe kwenye orodha ya malipo ya mishahara mara moja, na wataondolewa au waendelee kuondolewa ili mwisho wa mwezi huu wasipate mishahara yao, lakini pia wanaachishwa kazi kulingana na taratibu, sheria na kanuni za utumishi wa umma. Watumishi 1538 wenye vyeti vyenye utata, yani vyeti ambavyo vinatumiwa na watumishi wawili au watatu au zaidi, wanatakiwa kuhakiki umiliki wa vyeti vyao Baraza la Mitihani kabla ya tarehe 15 Mei. Wakati watumishi hao wakiendelea kuhakiki vyeti vyao hivyo, mishahara yao itasimamishwa hadi zoezi hilo litakapokamilika. Kwa hivyo yule ambaye atathibitika kuwa mmiliki halali wa cheti hicho ambacho kinatumiwa na watumishi wawili au watatu atapewa mshahara wake baada ya zoezi hilo kukamilika. Watumishi 11,596 ambao waliwasilisha vyeti pungufu pamoja na wale ambao hawajawasilisha vyeti vyao wanatakiwa kufanya hivyo au kuwasilisha hivyo vyeti ambavyo hawakuwasilisha kabla ya tarehe 15 Mei 2017 kwa ajili ya kuhakikiwa. Baada ya hapo, ambaye hatawasilisha, hatua za kinidhamu zitachukuliwa dhidi yake. Aidha, baada ya taarifa hizi kutolewa na uamuzi wa serikali kutangazwa hadharani, wapo baadhi ya watumishi ambao wamejitokeza wakieleza kwamba wanavyo vyeti au vyeti walivyo navyo ni halali. Watumishi wanaodai kuwa na vyeti halali wanaruhusiwa kukata rufaa kwa utaratibu ufuatao. Kwanza, inabidi waandike barua kwa Katibu Mkuu Utumishi wakikata rufaa hiyo, barua ambayo inapitia kwa waajiri wao wakieleza uthibitisho wao wa umiliki wa vyeti ambavyo ni halali. Pamoja na kuandika rufaa hizi kwa Katibu Mkuu Utumishi, waajiri wao watatakiwa kuwasilisha vyeti au nakala ya vyeti za mitihani ya kidato cha 4 na cha 6 Baraza la Mitihani, hard copy, lakini pia soft copy. Watatuma soft copy ili process iweze kwenda haraka. Kwa hivyo waajiri wakishapata nakala za vyeti vya hao wanaodai kwamba wana vyeti halali, basi ataziskani na kuzituma hiyo nakala laini kwa anwani ya barua pepe ya Baraza la Taifa la Tanzania la Mitihani ambayo ni esnecta@necta.go.tz, na nyingine ni pshea, yani pshea@necta.go.tz, ili viweze kuhakikiwa upya. Lakini pia nakala hiyo laini itatumwa kwa Katibu Mkuu Utumishi kwa barua pepe ps@utumishi.go.tz. Zoezi hili lote linatakiwa likamilike kabla ya tarehe 15 Mei 2000.